Kwa kupata kipande.
Let's head to Kiambu now, where Juja residents can now breathe a sigh of relief as Kiambu County begins rehabilitating roads destroyed by floods in Juja South Estate and Gwakegwe villages in Juja Sub-County. The fire stretch has been in a deplorable state, especially after the heavy rains made the area inaccessible. The Kiambu County government has already deployed earth movers to the villages to rehabilitate the road to Maram standards, with plans to eventually tarmac the stretch linking to Juja Farm Road and the Thika Superhighway. Kalimani Ward MCA Joyfrey Musheke noted that the poor condition of the road has significantly contributed to underdevelopment in the area.
Hii barabara ilikuwa mbaya zaidi, na venye tumeona kuanzia leo hii barabara itatusaidia sana.
Imetuegeshea barabara, ilikuwa inaharibu mpaka spare part, soko nini, tuna shida garage, tunawagusa wateja, tunawaongezea pesa, lakini sasa tunaona mambo sasa ikuwa sawa.
Tumefurahia sana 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 pale ukiingilia kutoka kwa lami, kulikuwa na shida kubwa sana ya maji na maji ilikuwa inakwama pale mpaka watu wanapitia kwa vichochoro. Yeah. Ukija hapa kwa reli tena shida iko kwa sababu ya bonde kubwa. So tukitengezewa itakuwa ni furaha, hata watu wataanza kuingia wengi sana sana, watu wanataka kuhamia upande huu.
Hapo awali tulikuwa tunatumia contractors kujenga barabara, na barabara moja ya kilomita 3 ilikuwa inatugharimu zaidi ya shilingi milioni 4. Lakini tangu tuanze huu mtindo mpya ambao tuna lease equipments na zingine tunatumia equipments ambazo tumenunua kwa county government, tumeweza kuleta gharama ya kutengeneza barabara chini kabisa.
Well, we now take a very short breather here on KTN Weekend at 1, but please stay with us for more after this.